Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya timu ambayo inafanya poa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu ya soka ya Yanga, wenyewe wanakuambia timu ya wananchi. Fahamike timu hiyo tunaona inafanya poa ikiwa kwa sasa ndiyo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ukiachana hiyo basi ndiyo timu pekee ambayo haijaweza kupoteza mchezo wowote wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni kutokana na fedha ambazo wachezaji wanalipwa. Basi kwa sasa tunaona kikosi hiki wachezaji wake wanacheza kwa ari, wachezaji wanacheza kwa kujituma uwanjani kwa sababu wanapewa mkwanja mzuri, bila kusahau wanalishwa vizuri, wanakaa sehemu nzuri, wanapata kila kitu ambacho mchezaji anayestahili kukipata basi anakipata. Fahamu kwamba siku ya leo tutaenda kuletea listi ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kupokea mkwanja mrefu katika kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi. Fahamu tutakwambia listi baada ya usajili wa dirisha dogo ambapo tumeshuhudia kikosi cha Yanga kimeweza kuongeza wachezaji wapya. Twende nasi sambamba kwa kulike video hii hapo chini kama bado hujalike. Vile vile tuambie kwa upande wako wewe unaikubali timu ya soka ya Yanga kwa asilimia ngapi, na tuambie kwa upande wako unaikubali Ligi Kuu Tanzania Bara kwa asilimia ngapi? Comment hapo chini ili tuende sawa. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki wa ukwe wa timu ya soka ya Yanga. Kama kawaida, basi tunafahamu mpira ndiyo kitu ambacho kwa sasa ulimwenguni kinaongoza kwa kuingizia vipato watu, na tunashuhudia wachezaji wakubwa mashuhuri ulimwenguni wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo wanalipwa mkwanja mrefu kutokana na viwango ambavyo wanavionyesha, na ukiwepo mfungaji basi utapata mkwanja mrefu. Siku ya leo tutaenda kuletea listi ya wachezaji 10 ambao wanapokea mkwanja mrefu katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Hii ni baada ya wadhamini GSM kuwaboreshea mishahara yao, na tunaona wanapokea mkwanja mrefu kweli kweli. Fahamu nafasi ya 10 ama mtu ambaye anakamata nafasi ya 10 katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa kupokea mkwanja mrefu kwa mwaka 2021 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlinho Carmo Fernandes. Mchezaji huyu ni mmoja ya wachezaji ambao tumewashuhudia waliweza kutua katika kikosi cha Yanga akiwa anatokea katika nchi ya Angola. Basi Carlinho Carmo Fernandes anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ama anaweza kucheza kama winga mshambuliaji. Kutokana na kiwango hiko, basi mchezaji huyu wa Angola analipwa shilingi milioni 5.5 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya 10 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Nafasi ya 8 inakwenda kwa mchezaji wa Burkina Faso. Huyu si mwingine ni mchezaji anacheza katika klabu ya soka ya Yanga, Yacouba Sogne, ambapo mchezaji huyu ni raia wa Burkina Faso akiwa anacheza nafasi ya mshambuliaji wa kati, vile vile ana uwezo wa kucheza winga mshambuliaji. Basi yeye analipwa milioni 6 kwa mwezi, na Burkina Faso huyu milioni 6 hizo kwa mwezi zinamfanya kukamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Huyo si mwingine ni Yacouba Sogne ambaye anakamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga. Nafasi ya 8 inakwenda kwa beki wa katikati wa timu ya soka ya Yanga, raia wa Tanzania. Huyu si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 6.5 na milioni 6.5 zinamfanya kukamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga. Huyo si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunaona kutokana na fedha anazokamata basi zinamfanya acheze vizuri akiwa na kikosi cha Yanga. Lakini baada ya kumuona Mwamnyeto nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakwenda kwa mchezaji kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Faisal Salum, watu wengi hupenda kumuita Feitoto. Feitoto yeye analipwa milioni 7 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga akiwa anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji, bila kusahau aweza kucheza kama kiungo mkabaji. Ukiachana na Feitoto anayekamata nafasi ya 7, basi mchezaji anayekamata nafasi ya 6 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga, huyu si mwingine ni beki wa katikati raia wa Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Lamine Moro ama team captain wa timu ya soka ya Yanga ambaye ni beki wa kati. Lamine Moro yanalipwa kiasi cha shilingi milioni 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya 6 kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga. Ukiachana na Lamine Moro Mwamnyeto, Anayekamata nafasi ya sita, tunakwenda kuangalia top 5. Nafasi ya tano inakwenda kwa mchezaji wa Kitanzania, huyu si mwingine ni Faridi Musa Maliki, ambapo Faridi Musa Maliki anacheza kama winga mshambuliaji, ni Mtanzania, yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mwezi, na milioni 10 hizo zinamfanya mchezaji huyu kisiki Faridi Musa Maliki ambaye alicheza kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Hispania katika klabu ya Tenerife, basi kuingiza kiasi cha shilingi milioni 10 na zinamfanya kukamata nafasi ya tano kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga na kuwa Mtanzania wa kwanza kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga. Lakini ukiachana huyu Faridi Musa Maliki, nafasi ya nne inakwenda kwa mshambuliaji mpya kutokea katika nchi ya Burundi. Huyu si mwingine ni Fiston Razaki. Fiston Razaki katika kikosi cha Yanga yeye analipwa milioni 12. Tunamwona ni mmoja wa wachezaji ambao CV zao ni kubwa sana, ambapo mchezaji huyu amesajiliwa kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu ya soka Yanga na anakamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga ama mabingwa wa kihistoria. Huyo si mwingine ni Fiston Razaki anayekamata nafasi ya nne. Nafasi ya tatu inakuwa kwenda kwa kiungo mkabaji, huyu si mwingine ni Ticha. Watu wengi mfahamu kwa jina la Ticha, lakini jina lake halisi ni Mukoko Tonombe, ambapo mchezaji huyo anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Vile vile nafasi yake halisi kabisa ni kiungo mkabaji, yani namba 6, akiwa ni raia wa Kongo. Basi Mukoko Tonombe kutokana na kazi anayoonyesha akiwa uwanjani, basi yeye analipwa kiasi cha shilingi milioni 13.5 na anamfanya Mukoko Tonombe kukamata nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Lakini ukiachana hiyo, basi nafasi ya pili inakwenda kwa Mkongo mwingine, huu si mwingine ni pacha wa Mukoko Tonombe, ambapo yeye ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda anakamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga, ambapo yeye pia analipwa milioni 13.5 sawasawa na Mukoko Tonombe, lakini yeye anakamata nafasi ya pili. Winga huyu wa Kongo ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Yanga, tunaona shughuli yake akiwa uwanjani si masiara kabisa. Ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ndiye mchezaji mwenye kasi katika ligi kuu Tanzania bara. Tukisema tuwafungashe mbio yeye pamoja na wachezaji wengine, basi yeye atakamata nafasi ya kwanza. Tuisila Kisinda anakamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga akiwa anaingiza kiasi cha shilingi milioni 13.5 kwa mwezi. Na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Mrundi, huu si mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Huu ni kiungo mshambuliaji, anacheza namba 10, anaweza kucheza winga mshambuliaji. Saido Ntibazonkiza tumeona ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili na pia ameweza kuonyesha kiwango safi akiwa na timu ya soka ya Yanga. Huyu ndiye mchezaji anayelipwa vizuri katika kikosi cha Yanga akiwa anaingiza kiasi cha shilingi milioni 14 kwa mwezi, na ndiye mchezaji ambaye tunasema kwa sasa anayetegemewa katika kikosi cha Yanga katika masuala ya kuanzisha mashambulizi. Na ukiachana hiyo basi tumemshuhudia mchezaji huyu alishawahi kucheza soka la kulipwa katika klabu ya kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo tunaona kutokana na CV yake kuwa kubwa na kusajiliwa na kikosi cha Yanga na kuonyesha kiwango safi, basi GSM pamoja na Yanga wanaweza kumlipa mchezaji huyu mshahara mkubwa kiasi cha shilingi milioni 14 na zinamfanya kuwa mchezaji wa kwanza kulipwa vizuri katika timu ya Yanga, timu ya wananchi, timu ambayo kwa sasa tunaona inafanya poa katika ligi kuu Tanzania bara. Huenda mwakani tukaishuhudia ikipeperusha bendera katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga wanaweza. Tunaona hata akiwa uwanjani, basi ndiyo timu pekee ambayo kwa sasa haijapoteza mchezo wote katika ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kutokana na GSM pamoja na viongozi wa Yanga kukaa chini na kuwalipa wachezaji vizuri. Tumeweza kuletea listi ya wachezaji wote wanaolipwa vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, tukianzia namba 1 ni Saido Ntibazonkiza ambaye anaingiza milioni 14. Namba 2 inakwenda kwa Tuisila Kisinda, yeye anaingiza milioni 13.5. Namba tatu ni Mukoko Tonombe, yeye pia ni milioni 13.5. Na namba 4 ni Fiston Razak anaingiza milioni 12. Namba 5 ni Faridi Musa Maliki, yeye anaingiza milioni 10. Na namba 6 ni Lamine Moro, yeye anaingiza milioni 8. Namba 7 ni Faisal Salum Toto, yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 7. Na namba 8 ni Bakari Nondo Mwamnyeto anaingiza milioni 6.5. Namba 9 ni Yakuba Shonye, yeye anaingiza milioni 6. Na wa mwisho top 10 ni Carlinhos Carmo Fernandes, yeye anaingiza kiasi cha shilingi milioni 5.5 zinazomfanya kukamata nafasi ya 10 kwa kulipwa vizuri. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi mishahara wanaolipwa timu ya soka ya Yanga? Ni mishahara mikubwa, lakini tu tunachokusihi usubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii. I'm El Junior, bye bye.